Biblia, kuna maandiko, alafu kuna neno la Mungu. Vitu hivi vitatu ni tofauti. Biblia sio neno la Mungu, wala maandiko sio neno la Mungu. Kuna Biblia, kuna maandiko, kuna neno la Mungu. Vitu vitatu. Yohana sura ya 15 mstari wa 16 inasemaje? Yohana 15:16. Ndio.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Nanyi
Mwende mkazae,
matunda na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yapate, ili
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
qualification for prayers. Vigezo vya kuomba, vigezo vyenye kukupatia majibu, ndo tunaendelea nalo hilo somo. Vigezo ambavyo mwana wa Mungu unatakiwa kuwa navyo ili uombapo uone matokeo, uombapo upate majibu, uombapo uone yale ambayo unayaomba yakidhihirika. Yesu hapa anasema mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili muombapo. Ili inasema ili kila,
Ili kwamba lolote muombalo
ili kwamba lolote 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 muombalo,
Baba kwa jina langu awapeni.
Baba kwa jina langu awapeni. Lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Lolote. Sasa kabla ya kuomba lolote kwa jina la Yesu ukapewa, kuna kigezo kinaanza hapa. Nendeni mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Manake unapozaa matunda alafu matunda yakapata kukaa na kuonekana, ndipo lolote unaloliomba kwa jina la Yesu unapewa, unalipokea. Manake ni kigezo hicho. It's a qualification. Hapa leo tumeangalia matunda leo. Wengi hamna matunda. Hamna matunda. Na kwa maana nyingine au tafsiri nyingine au funuo mwingine kutoka kwa Roho wa Mungu, matunda ina refer to maturity. Maturity, kukua kiroho. Kwa sababu mti hauwezi kutoa matunda kama haujakua. Unapoona mti umezaa matunda, maana yake mti umekua, umefika level ya wenyewe kuweza kuzaa. Umekua. Kwa hiyo maana yake alikuwa anasema nendeni mkakue. Kwa ambao mmejifunza kwangu, kwa ambao mmeyasikia kwangu, nendeni mkakue, msiendelee kuwa watoto. Kwa sababu gani? Mtakapokuwa mkatoka kwenye utoto, ndipo ambapo mtakaposema Baba tunahitaji lolote kwa jina langu, Baba atawapa, kwa sababu mmekua. Sasa utakuwaje bila neno? Utakuwaje bila maandiko? How can you grow without scriptures? Kumjua Mungu kuna kuja kupitia scriptures. Scriptures inatusaidia katika kumjua kwetu Mungu. Inatusaidia katika kutengeneza uhusiano na Mungu. Inatusaidia katika kuweza kulipata neno la Mungu na kulisikia neno la Mungu. Maandiko yanatusaidia. Maana yake bila Na scriptures ambapo okay, kwenye maandiko ni mkusanyiko wa maneno yaliyo katika maandishi. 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 Maneno hayo sasa yanaweza yakawa yametoka kwa Mungu au yametoka kwa waandishi. Maneno hayo yanaweza yakawa yametoka kwa Mungu au kwa waandishi au kwa ibilisi pia. Maandiko ni mkusanyiko wa maneno yaliyo katika maandishi, ambapo maneno hayo yanaweza yakawa ni ya Mungu, yametoka kwa Mungu au kwa waandishi au kwa ibilisi pia. Je, wajua ya kwamba ndani ya hiyo Biblia kuna maneno ya ibilisi? Do you know that? Ukisoma nafikiri ni Mathayo, kuna mahali Yesu Kristo alikuwa anapita akakutana. Okay, ukisoma kwenye Mathayo na ukisoma kwenye Luka, huku inasema mtu mmoja, huku inasema watu wawili, lakini walikuwa wakiishi makaburini, walikuwa vichaa, walikuwa wako possessed na evil spirit. Walipomuona Yesu akaanza kupiga kelele kwamba tuna nini nawe? Imeandikwa kwenye Biblia, haijaandikwa? Kwamba tuna nini nawe? Imeandikwa, haijaandikwa? Je, haya ni maneno ya evil spirit au ni maneno ya Mungu?
Maneno ya evil spirit.
Tuna nini nawe, mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu? Je, umekuja kututoa kabla ya wakati wetu? Imeandikwa, haijaandikwa?
Imeandikwa.
Maanake haya ni maneno ambayo yapo kwenye Biblia, lakini yalitamkwa na nani? Yalitamkwa na Ibilisi, yalitamkwa na pepo wachafu ambao walikuwa wamemvaa yule. Sijui kama naeleweka hapa.
Yes, prophet of God.
Sijui kama naeleweka hapa.
Yes, prophet of God.
Kwa maneno yaliyo kwenye maandishi yakiwa yamewekwa katika mfumo wa vitabu. Kwa hiyo ndio hayo ni maandiko. Kwa hiyo Biblia ni kitabu, sema kitabu. Ni kitabu chenye mjumuisho wa vitabu mbalimbali. Ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vya imani. Biblia. Biblia sio neno la Mungu. Hapo confusions zinaanza. Wangapi wanajua kama Biblia ni neno la Mungu? Wangapi wanajua Biblia ni neno la Mungu? Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio utakuta kuna vitabu vya manabii, kuna vitabu vya Torati, kuna vitabu vya Agano Jipya. Sijui kama naeleweka. Kuna vitabu vya Musa, ndio vile vitabu vya Torati. Kwa Biblia kama Biblia sio neno la Mungu, kwa sababu ndani ya Biblia kuna maneno ya Ibilisi kama ambavyo nimetoka kusema. Ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia.
Ndani ya Biblia kuna maneno ya wanadamu. Ndani ya Biblia tunaona majibizano. Ukisoma Mathayo sura 4 au Luka sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 18, tunaona majibizano kati ya Ibilisi na Yesu Kristo alipokuwa amefunga Yordan. Ibilisi anasema hivi, Yesu naye anasema hivi. Sasa je, yale maneno ya Ibilisi ni ya Mungu? Sio ya Mungu. Kwa Biblia sio neno la Mungu. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ndani yake sasa ndio unaweza ukakutana na neno la Mungu. Na kuna mahali nataka twende, ndio maana naanza kueleza hii. Kuna Biblia, kuna maandiko, halafu kuna neno la Mungu. Vitu hivi vitatu ni tofauti. Biblia sio neno la Mungu, wala maandiko sio neno la Mungu. Kuna Biblia, kuna maandiko, kuna neno la Mungu. Vitu vitatu. Ndani ya Biblia unakutana na maandiko, alafu katika baadhi ya maandiko unakutana na neno la Mungu. Sio maandiko yote ni neno la Mungu. Sio maandiko yote. Ndio maana tutasoma, ukisoma wa Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Maana kuna maandiko hayana pumzi ya Mungu. Sijui naeleweka. Nini maana ya pumzi ya Mungu? Yale ambayo yamekuwa yamevuviwa, ni Roho wa Mungu amewavuvia, ni Roho wa Mungu amewawezesha watu kuandika, ni Roho wa Mungu ambaye amewapa kwamba andika hiki. Lakini kuna mengine sio Roho wa Mungu amewapa, ni wao kama wao. Kuna sehemu mwandishi alipitia ugumu, kuna sehemu alipitia maumivu, kuna sehemu alipitia mateso, akaandika kulingana na kile alichokipitia. Sio Mungu amemwambia andika. Kuna sehemu Daudi analalamika, kuna sehemu Daudi anahuzunika, kuna sehemu Daudi anasifu. Sio Mungu ambaye amemwambia lalamika. Alo, kwa sababu Mungu sio malalamiko. Kwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali vya imani. Na sio vitabu vyote vya imani vimewekwa humu kwenye Biblia, hapana. Vipo vingi havipo. Vingi sana havipo. Bado pia neno la Mungu linatuambia katika Yohana nafikiri sura 21 kwamba kama mambo yote ambayo aliyafanya Yesu Kristo yangeandikwa kwenye Biblia, Biblia isingetosha. Maana kuna mambo mengi hayapo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa nimesema kuna Biblia, alafu kuna maandiko, alafu kuna neno la Mungu. Ndani ya Biblia unakutana na maandiko, alafu ndani ya maandiko ndiko unakutana na nani? Na neno la Mungu. Unaposoma maandiko, unapofunua Biblia ukasoma maandiko, kuna mahali utakuta Mungu amezungumza kupitia mtu. Sijui naeleweka vizuri. Ni ujumbe wa Mungu ambao alimpa mtu, alafu ule mtu akauandika. That is neno. Kwamba alichokiandika yule mtu mwandishi alikipokea kutoka kwa Mungu kwamba andika hiki. Yaani Mungu mwenyewe amezungumza direct. Ni sawasawa na maneno yote ambayo aliyasema Yesu tunaposoma kwenye Injili ya Mathayo au Marko au Yohana au Luka. Tunapoyachukua yale maneno ya direct ya Yesu mwenyewe, ambapo unapoangalia baadhi ya Biblia unakuta yameandikwa kwa wino mwekundu, kwamba haya ni maneno ambayo aliyazungumza nani? Mungu, Yesu Kristo. Kwa sasa leo hii sisi hatuyasikii direct kutoka kwa Yesu, tunayasikia kutoka kwenye maandiko au kwenye Biblia. Ndani tunapofunua Biblia tunakutana na maandiko. Tunapoyaona yale maandiko yenye rangi nyekundu, ni Yesu alizungumza. Hello, maanake that is the word of God, ni maneno ya Mungu, ni neno la Mungu. Sasa kwa nini nimewafundisha hili?
Biblia kama Biblia sio neno la Mungu, ila ndani ya Biblia kuna maandiko na ndani ya hayo maandiko unapata neno la Mungu. Sijui kama naeleweka. Naeleweka vizuri? Ndio maana kuna sehemu utakuta kuna watu wamekata tamaa humo, kuna maandiko ya kukata tamaa, kuna maandiko ya watu kuchoka, kuna maandiko ya watu kuhuzunika, kuna maandiko ya watu, lakini unapolikuta neno la Mungu halipo kwenye kuhuzunika wala kuhuzunisha wala kukatisha tamaa wala hapana. Yeremia alipoandika, mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani. That is God, the word of God. Yeremia alipokea kutoka kwa Mungu kwamba waambie wanangu hivi, maneno ninayowawazia ninyi. Hii sio, huyu sio Yeremia. Yeremia anazungumza kwa niaba, ni Mungu anawaambia wanaye, mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani. Wapo utumwani Babeli, neno linakuja. Hello, kuna mahali tunasoma watoto wa Lutu walimlewesha baba yao, si ndio? Mkubwa na mdogo, alafu wakafanya walichokifanya. That the word of God, ni neno la Mungu. No, hapana. Neno la Mungu lolote ukilikuta kwenye maandiko, unapolisikia direct, lenyewe lina uhai. Hey, Yesu alisema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Okay, sasa why I'm teaching you this, you may not understand me that. Ila mtakuja kunielewa. Okay, tunazungumzia kuhusiana na qualifications for prayers, vigezo kwa ajili ya maombi, sawa? Yesu alizungumza. Sasa fungua Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Tumefika.
Yes, prophet.
Tumefika hapo.
Yes, prophet.
Tumefika hapo.
Yes.
1, 2, 3, soma, soma.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Ndio? Anaanza kwa kusema ninyi mkikaa ndani yangu. Tayari upo ndani yake. Kitendo cha kumkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana upo ndani yake tayari. Hello?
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 Kuna stage mbili, kukaa ndani yake na maneno yake kukaa ndani yako. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15, kila akilie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kuna wewe, kuna Mungu kukaa ndani yako, alafu kuna wewe kukaa ndani yake. That is two stage. Nilifundisha kule tulikuwa ukumbi wa juu kule. The first stage, God is coming to you, he is inside you, living in you, but then you to be in him. Wewe kuwa ndani yake. Anaanza yeye kuwa ndani, alafu wewe unakuwa ndani yake. Sasa kila kilie kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu tayari, maana automatically Mungu ndani yake na ndani ya Mungu. Kinachofuata nini? Yesu asema ninyi mkikaa ndani yangu. Stage ya kwanza ambapo kila mmoja wetu hapa nayo tayari. Kwa sababu umemkiri Kristo maana umekaa ndani yake. Nini kinafuata? Anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Je, maneno yake yako ndani yako? Anamalizia kwa kusema nini? Soma.
Ombeni mtakalo lolote.
Nini?
Ombeni mtakalo lolote.
Nini?
Ombeni mtakalo lolote.
Ombeni mtakalo lolote, lakini kwa kigezo kipi? Maneno yake yakae ndani yako. Maneno yake kwanza yakae ndani yako, yakishakaa ndipo omba lolote. Sasa si ajabu kwa nini maombi yako hayajibiwi, kwa sababu maneno yake hayapo ndani yako. Na nitakwambia sio scripture hapa, tuzungumzie maandiko hapa, tunazungumzia maneno yake, neno. Tunazungumzia neno. Kumbuka nimewambia kuna Biblia, alafu kuna maandiko, alafu kuna neno.
Sasa hapa anasema maneno. Sasa hili andiko ukienda Kigiriki, hii neno word kwenye Kigiriki ukienda hii neno word, it is rema. Sema rema. Sema rema. Sema rema. Rema is a spoken word. Ni neno ambalo limetamkwa, ambalo linakuja mahali fulani kwa wakati huo. Ni neno ambalo linatamkwa aidha kutoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe, ambalo unalipokea wewe saa hiyo. Mfano umekaa alafu Mungu akazungumza na wewe, alafu ukasikia kwamba Mungu amezungumza na wewe saa hiyo hiyo, na ukajua kwamba Mungu amezungumza na mimi. Maana kituo cha kujua Mungu amezungumza na wewe, maana umesikia sauti. Kuna neno limekuja likakwambia fanya hivi au fanya hivi au nenda hapa au fanya hivi. That is rhema. So spoken word, word spoken. Neno ambalo limetamkwa na Mungu limekuja kwako, umelisikia. That is the rhema. That is rhema. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. That is rhema. Unaweza ukawa unaomba ukaomba ukaomba ukaomba, afu ghafla likaja neno pap. Sio andiko, likaja neno likakupa labda maelekezo fulani, au likakupa kwa jambo fulani. Ulikuwa unatafuta labda suluhisho, ta ukapokea neno kwambia fanya hivi au hii iko hivi. Kama unajikuta okay, kumbe okay. Mungu anakuwa amezungumza na wewe. Au unapokuwa katika kusoma sasa maandiko, ghafla pau ukakutana na andiko, alafu ghafla lile andiko likafunuliwa, ukapata kuona tofauti na ambavyo siku zote umelizoea kulisoma. Siku unasoma alafu ghafla unaona kama mbona nimepata kitu cha ajabu leo, lakini andiko hilo leo siku zote umekuwa ukilisoma. Mungu amelifunua, umepokea neno la Mungu pale. Rema, sema rema.
Rema.
Sasa rema ndicho ambacho Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu, my rema, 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 sio maandiko, rema. Pa, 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 pa. Rema. It's a word spoken. It's a word from God. The word from God. Mfano, Yesu Kristo alipokuwa akiishi kwenye dunia katika namna ya physical way, yale yote aliyokuwa anazungumza na wanayasikia, yale yalikuwa ni rema. Hello. Unaweza ukawa unasoma kitu fulani hapa, lakini kupitia hichi unachokisoma, yani kupitia andiko lililoandikwa hapa, ukapokea neno lingine. Yani neno ni sauti. Rema ni sauti ambayo inatoka kwa Mungu direct, muda huo ambao wewe unaipokea. Rema ni neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu direct, muda huo ambao wewe unafanya nini? Unalipokea. Inaweza ikawa ni maarifa. Ulikuwa unahitaji maarifa fulani, naeleweka vizuri, kwa ajili ya kusolve issue fulani. Ghafla ukayapokea yale maarifa. Yale maarifa ni neno Mungu ameachilia, umelipokea. That is rema. Unapata kujua kwamba okay, kumbe natakiwa nifanye hivi. Lakini umejuaje? Mungu ameshusha neno lake, umepokea rema. Sasa hili ambalo linakuwa limeandikwa nalo ni neno, lakini lenyewe linaitwa logos. Sema logos.
Logos.
Rema linakuja direct, yani direct unalisikia. Direct from God, direct from Holy Spirit, direct from Holy Spirit. Mara nyingi inaweza ukawa ulikuwa unaomba ukapokea rema. Unaweza ukawa ulikuwa unasoma neno, unasoma hilo neno ukapokea rema. Sijui naeleweka? Yaani mara nyingi rema inakuja unapokuwa unaomba au unatafakari au unasoma nini scriptures. Inaweza ikawa ni solution, inaweza ikawa instructions. Au wakati fulani unaweza ukawa unatafuta jambo fulani, alafu ghafla unapata kusikia kwamba nenda kafunue nani andiko fulani. Sijui naeleweka vizuri? Kafungue nini andiko fulani. Ile kinachokuambia kwamba nenda kafungue andiko, that is rema.
Inakuja kwa ajili ya guidance kwamba kafungue Mathayo, kafungue, sio kama naeleweka. Ni neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, ndio inaitwa rema. Sasa haya Yesu akasema mkiwa nayo haya. Mkiwa nayo haya. Ndio maana nisikilize vizuri sasa. Kuna watu wengi linapokuja swala la maandishi, maandiko, kaweka na maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, afu bado anaumwa, bado maskini, bado anahangaika, bado anapigwa kweli kweli na ibilisi. Lakini ukimwambia anza kunitajia Mathayo, atakutajia vifungu hapo Mathayo mpaka Ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu ni maandiko tu, sio neno. Halo, huwezi ukawa na neno la Mungu alafu ukahangaika, never and ever. Sasa unapokuwa nayo hizi scriptures au maandiko, ndio yanakusaidia sasa kuweza kupokea nini? Neno la Mungu. Hello. Hello. Yesu inashangaza sana anapoambia wanafunzi wake kwamba ninyi mnayechunguza maandiko mkizani ya kwamba kuna uzima, manake mtapata uzima kwenye maandiko. My God. Okay, Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5 mstari wa 39. Kuna kipindi nakumbuka nilisema, tulikuwa kwenye mkesha, nikasema wanangu, we need to go beyond. Kwamba tunahitaji kwenda zaidi. Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, hivi unafahamu kwamba Ayubu aliishi kipindi ambacho hakuna Biblia? Ibrahimu alikuwepo kipindi ambacho hakuna Biblia. Maana yeye alikuwa anapokea rema tu. Rema tu. Rema tu. Direct from God. Anapokea maagizo direct from God. Hello. Sasa kama Mungu anaishi ndani yetu, kwa nini sisi sio hivyo? Kuna watu waliishi hakukuwa na Biblia na walimpendeza Mungu kweli. Enoki hakuishi kipindi ambacho hakukuwa na Biblia, hakukuwa na mkusanyiko wa vitabu vya imani kama hivi. Hivi vimewekwa ili kutuongoza, kutusaidia tunamjuaje Mungu. Kwa unaposoma ndio maana hutaki kuishia tu kusoma au kuclaim tu, no. Tafakari, nenda ndani zaidi. Ili andiko unapolipata, unapokuwa nalo, likuwezeshe kulitafakari, manake uende ndani zaidi upate kumsikia Mungu mwenyewe direct. Msikie Mungu direct. Kwa ni mwongozo tu. Lakini imagine Ibrahim alikuwepo kipindi hicho hakuna hii. Ayubu hakuna hii, kina Isaka hakuna hii. Walikuwa wanapokea rema, neno kutoka kwa Mungu mwenyewe direct. Alafu sasa leo hii, angalia, leo hii tumerahisishiwa tukapewa yes, kitabu cha kutuongoza kwa ajili ya kutusaidia kutushape, kutuweka vizuri kwa ajili ya kulipokea rema, kutusaidia kuzungumza na Mungu, bado tunashindwa. Halo, watu wa zamani ambao walitamani kuona nyakati hizi kwamba Mungu anaishi ndani ya watu, walitamani, walitafuta itakuweje, lakini hawakujua, walishindwa kwa sababu hayakuwa kwa ajili yao. Bado sisi ambao tumepata neema na upendeleo mkubwa zaidi tunashindwa. Okay, M5 chap chap hapo. Fungua Yohana sura ya 5 mstari 39.
Mwayachunguza maandiko
Mwayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, kwamba kwa kupitia maandiko mnadhani ya kwamba kwa kupitia scriptures mtapata uzima wa milele. Kwa kupitia scriptures. Uzima wa milele hauji kupitia scriptures. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Nyinyi mnadhani ya kwamba mnachunguza kwa kuchunguza scriptures na kupitia scriptures basi mtapata uzima wa milele. Bali anasema hamji. Rudia tena, anza.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ninyi mnadhani ya kwamba kwa kuchunguza, yani kwamba kwa kupitia maandiko mtaupata uzima wa milele. Lakini hayo maandiko yananishuhudia mimi, yani yananizungumza mimi, kwa sababu mimi ndimi uzima wa milele. Come on. You need God. Scripture ikuguide, ikudirect alipo Mungu. Ayayaya. Maandiko yanatuelekeza kwamba Mungu yuko wapi. Ndio maana nikasema maandiko lengo lake ni kutuwezesha kumjua Mungu. Kwa kadiri ambavyo unatafakari, unatenga muda, unatafakari maandiko, unatafakari maandiko, unatafakari maandiko, ndivyo ambavyo unazidi kumjua Mungu. Lakini sio maandiko yenye kuleta uzima wa Mungu, hapana. Uzima wa Mungu unatoka kwa Mungu mwenyewe. Come on. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio wale waliozaliwa sio kwa damu, sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho. Waliompokea, sio waliopokea, waliompokea nani? Mungu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa akiwa ndani ya Kristo. Come on, akiwa ndani ya Kristo. Maanake kuchunguza maandiko mpaka leo unajua wapo wanaendelea kuchunguza maandiko. Kwamba unauchunguza uzima, yani. Sasa Yesu akamwambia nyinyi, okay, mmekuwa mkichunguza maandiko kwa ajili ya uzima. Sasa mimi hapa, hayo maandiko yananizungumza mimi hapa. Mimi ndio uzima mwenyewe. Kumbuka alimwambia Martha na Mariam. Aliposema kwamba tunajua okay atafufuka siku ya aba, no, mimi ndimi huo ufufuo na nini na uzima. Anasema okay, mnachunguza hayo maandiko lakini hayo yananishuhudia mimi. Hayo maandiko yote they speak about me. Mimi ndimi huo uzima. Maanake njooni kwangu, maana hamtaki kuja kwangu niwape huo uzima. Come on. Maandiko hayatoi uzima bali Mungu ndiye ambaye anatoa uzima. Maandiko yanakuelekeza, yanakuongoza, yanakusaidia kwa ajili ya wewe kumpata nani? Mungu. Ukimpata Mungu umeupata nini? Uzima. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni nini? Sasa rema. Maneno niwaambiayo rema. Maneno niwaambiayo. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu. My God. Let me sit here kwanza. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali sio andiko. Neno la Mungu raha, bali kwa kila, angalia, litokalo kwenye kinywa, sio lililoandikwa, litokalo kwenye kinywa. Come on. Hello. Tunazungumzia vigezo vya kuomba. Kwa maana yake lazima uwe na neno, lazima uwe na rema. Ndipo ukisema, unajua kwa nini? Sikiza kwa nini. Unajua kwa nini? Kwa sababu nilisema hivi, nakumbuka nilizungumza nikasema prayer is to bring God to the scene. Kwamba ni kumchukua Mungu na kumleta kwenye tukio. Pale ambapo unataka jambo fulani lifanyike, haliwezi kufanyika bila Mungu. Sijui unaeleweka? Kwa nini unaomba? Unaomba kwamba unamchukua Mungu afu unaambia Mungu hili hapa, njoo hapa. Kwa Mungu anapokuja pale, ule uwepo wake pale ndio unaleta matokeo. Ndio unasababisha mambo nini? Mambo yote. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa the moment you hear God, unalo neno la Mungu. Maanake Mungu yupo hapo. Kama ameweza kuzungumza, maanake alipozungumza ndipo kwenye uwepo wake. Na kwenye uwepo wake ndipo ambapo mambo yanatokea. Kwa hiyo Yesu aliposema vigezo kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Ukiwa na maneno ya Kristo, ukiwa na maneno ya Mungu, lolote unaloomba unapokea. Ukiwa na maneno ya Mungu. Tendency ya kusoma maandiko mara kwa mara Ya kuwa na tabia ya kuchukua Biblia unasoma. Ake ni sawa sana kumwambia Mungu, niko tayari kukusikia. Niko tayari kusikia. Zungumza na mimi, niko tayari kusikia. Mungu anasema okay, kwa sababu uko tayari kusikia, basi nazungumza na wewe. Kwa lazima ujenge tabia ya kusoma Biblia au maandiko. Kwa nini? Kwa sababu ndio njia moja hapo ambapo Mungu anaona kwamba uko tayari kumsikia, uko tayari kumsikiliza, kwamba unaweza kupata muda hata akizungumza ukapay attention. Naeleweka?
Yes, prophet.
Tutaendelea. Makofi kwa Mungu aliye.